بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. قال رحمه الله: باب الصبر. Leo tunaanza mlango wa tatu ambao ni mlango wa subra kwenye kitabu Riyadhus Salihina min kalami Sayyidil Mursalin. Babu sabri, mlango wa subra. Kama ilivyo kawaida ya mtunzi wa kitabu, mwanzo wa mlango hutaja baadhi ya aya zinazonasibiana na mlango, kisha baada ya hapo anaingia katika kutaja baadhi ya hadithi. Lakini kabla hatujaanza kusoma baadhi ya hizo aya na kabla ya kufika kwenye hadithi, subra maana yake kilugha alhabsu. Alhabsu ni kufunga, kuzuia, na kisheria ni kuizuia nafsi juu ya mambo matatu. Na haya mambo matatu anasema ahlul ilmi ndio vigawanyo vya subra. Kwa hiyo subra iko aina tatu. Aina ya kwanza, asabru ala ta'ati llah, ni kusubiri katika kumtii Allah, katika kufanya ibada. Subra inahitajika kwa sababu kuna uzito fulani. Kwa hiyo bila ya subra inawezekana mtu akashindwa kuendelea kufanya ibada. Aina ya pili, asabru an maharimillah, kusubiri katika kuyaacha yale yaliyoharamishwa na Allah, kusubiri katika kuyaacha yale yaliyoharamishwa na Allah. Hapa pia subra inahitajika. Qala athalith, aina ya tatu ya subra ni asabru ala aqdari llahi almu'lima, ni kusubiri juu ya yale mambo yanayotokea katika maisha yako ambayo yatakuwa ni yenye kukuumiza. Kusubiri juu ya yale yaliyokadiriwa na Allah ambayo yatakuwa ni yenye kukuumiza, labda umefiwa, hii inaingia katika aina ya tatu. Mali yako imepotea, hii vile vile inaingia katika aina ya tatu. Kwa hiyo hizi ndiyo aina tatu za subra ambazo amezieleza ahlul ilm. Turudi katika zile aya zilizotajwa na Imam an-Nawawi. Qala, anasema aya kwanza, qala Allah ta'ala, Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, isbiru, subirini, wasabiru, na washindeni makafiri katika kusubiri. Labda mnapoingia katika vita, makafiri na wao wanapambana, wanaumia, lakini wanasubiri. Subra yenu inatakiwa iwe kubwa zaidi kuliko subra yao, kwa sababu Allah subhanahu anasema fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, wao wanaumia kama mnavyoumia, lakini tofauti yenu ndio maana subra yenu inatakiwa iwe kubwa. Watarjuna min Allahi ma la yarjun, kuna mambo mnayatarajia kwa Allah, wao hawayatarajii. Nyinyi mkifa hapa mnatarajia kwamba mtaingia peponi, mmekufa mashahidi, lakini wao wakifa ndio basi, sababu wanaamini haya maisha ya duniani ndio maisha ya mwisho. Waqalu ma hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa ad-dahr. Ya ayuha alladhina amanu isbiru, enyi mlioamini subirini, wasabiru, na washindeni makafiri katika kusubiri. Baadhi ya wanachuoni wamefasiri hivi, wengine wakafasiri ya ayuha alladhina amanu sabiru, enyi mlioamini subirini katika kuyaacha maasiya, wasabiru, na subirini katika kufanya taa. Waqala ta'ala, na Allah amesema. Ashahid, aya hii inahimiza subra.
Walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashshiri sabirin. Walanabluwannakum ay walanakhtabirannakum, tutakutahinini, tutakupitisheni katika majaribio. Bishay'in min alkhawf, kwa baadhi ya vitu vidogo katika uoga, tutawatia hofu. Hofu maana yake ni kukosekana kwa amani. Waljui, na tutakupeni mtihani wa njaa, njaa kidogo. Na hapa njaa inawezekana ikawa inakusudiwa njaa kwa maana pakapatikana ukame, watu kila wakilima mazao hayana tija. Au inawezekana mtihani huu wa njaa ikawa ni ule mtihani wa kula alafu ushibi. Hii pia inaingia katika maana ya aya. Unakula, inawezekana wewe mtu mmoja unakula kilo nzima alafu bado unadai. Huu nao ni mtihani huu. Ni kama vile baraka inaondolewa kwenye chakula. Na haya nayo yanatokea. Kuna watu wenyewe wanajiita wana vipaji maalum. Huyo ukimwalika hata kwenye sherehe unatakiwa ujiandae hasa. Na kuna kipindi mpaka hapa Arusha watu walikuwa wanafanya mashindano ya kula. Kindoo kile cha lita 10 kinawekwa pilau, labda soda kreti moja, hii kwa ajili ya mtu mmoja tu. Na mtu anafinika kile kindoo cha lita 10 kimejaa pilau, mtu anapiga chote na kreti anasukumizia. Allahu akbar. Lakini mashindano ya aina hii ni mashindano ambayo hayana kheri ndani yake. Waljui, na tutakupeni mtihani wa njaa, wa naqsin min al-amwali, na vile vile mtihani wa kupungukiwa na mali. Inawezekana uchumi kidogo ukayumba, kipato kikapungua. Haya yote Allah ameahidi kwamba atatutahini. Wal anfusi, na upungufu vile vile wa nafsi, yani watu kufariki, mtu kufiwa na watu wake wa karibu, au likatokea janga watu wakafa kwa mpigo. Wathamarati, lakini vile vile tutakupeni mtihani wa upungufu wa matunda. Qala wabashiri sabirin, lakini wape bishara wale ambao watakuwa ni wenye kusubiri kwa mitihani yote hii, iwe ni mitihani ya hofu, njaa, kupungukiwa na mali, kufiwa, kupungukiwa na matunda na mazao. Yoyote ambaye atasubiri katika haya mpe bishara njema. Kwa hiyo aya inahimiza subra vile vile. Waqala ta'ala, na Allah amesema, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika watapewa wale waliokuwa na subra, watapewa nini? Malipo yao pasi na hisabu, yani wataongezewa mara nyingi zaidi na zaidi na zaidi. Waqala ta'ala, na Allah amesema, wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur, na hakika kwa yule atakayekuwa na subra akasamehe kwa yale aliyokosewa, hakika hayo ni mambo ya kuazimiwa kwa ukubwa wake. Hakika yule ambaye atasubiri juu ya udhia wa watu na akawasamehe wale wanaomkosea, inna dhalika min azmi al-umur, hakika hayo ni katika mambo makubwa ya kuazimiwa katika kufanywa. Kwa hiyo aya vile vile inahimiza subra. Wa qala ta'ala, na Allah amesema, ista'inu bisabri was-salah inna Allaha ma'a as-sabirin, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah, takeni msaada kwa wingi wa kusubiri na kuswali kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Yani unapokuwa na subra, unapokuwa unasali, ni sababu ya kufanikiwa katika mambo yako mengi. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja katika Mu'jam wa al-Imamu, ilivyokuja katika tafsiri ya al-Imamu at-Tabari, annahu kana alayhi salatu wassalam idha hazabahu amrun fazi'a ila salah. Bwana Mtume alikuwa akitokewa tu na jambo, basi haraka pa kukimbilia ni msikitini kwa ajili ya kwenda kuswali. Istainu bisabri wassalah, takeni msaada kwa Allah kwa kusaidiwa kwenye mambo yenu kwa kuwa na subra na kuswali. Inna Allaha ma'a sabirin, hakika Allah yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Waqala ta'ala, na Allah anasema, Walanabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum, tutakupeni mitihani mpaka tuwadhihirishe wale ambao ni mujahidini wenye kupambana miongoni mwenu. Walanabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum, tutakupeni mitihani mpaka tuwatambue, kwa maana elimu ya kuwalipa au elimu ya kuwadhihirisha. Hatta na'lama almujahidina, mpaka tuwatambue tuwadhihirishe wale ambao ni wenye kupambana, minkum, miongoni mwenu, wasabirin, na tuwadhihirishe wale ambao ni wenye kusubiri na kuvumilia. Qala wal ayatu fil amri bis-sabri wa bayani fadlihi kathiratun ma'rufa, na aya ambazo zinahimiza masala ya subra na zinabainisha fadhila nyingi kwa mwenye kusubiri, aya hizi ni nyingi na zinajulikana. Kwa hiyo hizi alizozitaja hapa ni sehemu tu ya mfano, wala sio aya zote ambazo zinahimiza uvumilivu. Baada ya kutaja aya hizi ambazo zina mahusiano na mlango, tuende kwenye baadhi ya hadithi ambazo shekhe amezikusanya chini ya mlango huu wa tatu ambao ni mlango wa subra. Tunaanza na hadithi nambari 25 kwa mtiririko tangu awali. قال عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك. قال: كل الناس يغدو فبايع نفسه فمعتقها أو موبقها. رواه مسلم. حديثه يعني يبكيا الإمام مسلم كتك كتاب الطهارة باب فضل الوضوء، حديث نمبر 223. Hadithi inasimuliwa na Abu Malik ambaye ni Al-Harith ibn Asim Al-Ash'ari, Allah muiradhi, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam zimfikie, at-tuhuru shatru al-iman, tahara ni nusu ya iman. At-tuhuru shatru al-iman, tahara ni nusu ya iman. Tahara kwa maana ya udhu, tahara kwa maana vile vile kusafisha moyo wako, kuyasafisha matendo yako, haya yote yanaingia katika maana ya tahara, kujitahirisha, kuanzia kwenye kutawadha, lakini kuyatahirisha matendo yako, kuitahirisha itikadi yako, haya yote yanaweza kuingia katika at-tuhur. Na imeitwa tahara kuwa ni nusu ya iman kama alivyosema baadhi ya ahli ilmi, kwa sababu iman ina vipengele viwili, kusafisha na kupamba, at-takhliya wa tahliya. Ili kuna vitu lazima uwe mbali navyo, alafu kuna vitu unatakiwa ujipambe navyo. Kwa hiyo at-tuhur imekuwa ni nusu ya iman kwa sababu ni kujisafisha na vile ambavyo hutakiwi kuwa navyo. Qala at-tuhuru shatru al-iman walhamdulillah tamla'u al-mizan, na hili neno alhamdulillah linajaza mizani kuonyesha uzito wa fadhila zake na thawabu zake. Qala subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani au tamla'u ma baina as-samawati wal ard. Na neno subhanallah na neno alhamdulillah kwa pamoja, haya maneno mawili yanajaza baina ya mbingu na ardhi, yani fadhila zake vile vile na khairi zake ni kama vile ujazo wa mbingu na ardhi. Subhanallah, kumtakasa Allah, alhamdulillah, kumshukuru Allah. Kisha akasema Mtume, wassalatu nurun, na swala ni nuru. Wassalatu nurun, swala ni nuru, kwa maana ni nuru kwa mja moyoni mwake, usoni mwake, kaburini mwake, siku ya kufufuliwa, swala kwake ni nuru. Na kabla ya kuswali kuna kutawadha, alaysa kadhalika? Na imekuja hadithi kwamba umma huwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam watafufuliwa siku ya Kiyama, Ile hali nyuso zao zina nuru, miguu yao ina nuru, mikono yao ina nuru. Kwa nini? Kwa sababu ya udhu waliokuwa wanautawadha hapa duniani. Kwa hiyo wassalatu nurun, na sala ni nuru kwa mja. Qala wasadaqatu burhanun, na sadaka ni dalili. Dalili ya nini? Dalili kwamba huyu mtu ana imani, ni mtu wa kheri. Kutoa sadaka ni dalili ya imani. Qala wasabru dhiyaun, na subra ni mwangaza. Wasabru dhiyaun, na subra ni mwangaza. Mwangaza siku zote panapokuwa na mwangaza panakuwa kidogo na, wanasema panakuwa na joto. Sababu ukiangalia kauli ya Allah, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal qamara nura, jua kweli lina mwangaza, lakini ule mwangaza kuna unachoma pia. Kwa hiyo hata katika subra Allah ametumia, yani Bwana Mtume ametumia neno dhiya, as-sabru dhiya, kwamba subra ni mwangaza. Ili iwe mwangaza lazima kuwe na uvumilivu katika yale ambayo yatakusibu, ndio subra kwako itakuwa ni mwangaza. Qala wal Qur'anu hujjatun laka wa alayka, na Qur'ani ime itakuwa ni hoja kwako au dhidi yako, inategemea na vile ambavyo utaipokea Qur'ani. Ukikubali, ukiifanyia kazi, ni hoja itakayokusaidia, lakini utakapoipuuza na kuitelekeza itakuwa ni hujjatun alayka, itakusimamishia hoja. Kullu nasi yaghdu, watu wote watatoka. Alghudwa ni ile kutoka asubuhi. Kullu nas yaghdu, watu wote watatoka asubuhi, kila mmoja akafanye lake la kufanya. Fabai'un nafsahu famu'tiqaha, yupo ambaye ataiuza nafsi yake na kuinunua, kuiwacha huru kwa yale matendo ambayo atayafanya kutokana na moto. Yani kila mmoja anapotoka asubuhi akienda kufanya yale anayoyafanya, yuko ambaye itakuwa ni sababu ya nafsi yake kuwa huru na moto, au mubiqaha, au mwingine ataiangamiza nafsi yake kuitumbukiza katika moto kwa yale ambayo atayafanya, kama alivyosema Allah subhana, inna sa'yakum la shatta fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Kullu an-nasi yaghdu, watu wote watatoka asubuhi kwa ajili ya kufanya mambo yao. Na imetajwa hapa asubuhi kwa sababu ndio kawaida ya maisha. Waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara maasha, usiku umefanywa kuwa ni vazi lenye kustiri ili watu wapate kupumzika, na mchana umewekwa mwangaza ili watu wapate kutafuta maisha. Kwa hiyo pale watu watakapotoka hiyo asubuhi, fabai'un nafsahu famu'tiqaha au fabai'un nafsahu famu'tiqaha, yupo ambaye ataiuza nafsi yake katika mambo ya kheri, au atainunua nafsi yake katika mambo ya kheri, ataiacha huru na moto kwa amali atakazozifanya, au mubiqaha au muhlikaha, au ataiangamiza nafsi yake kwa yale mabaya atakayoyafanya ndani ya siku hiyo. Ashahid, hadithi hii vile vile inahimiza as-sabr, kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amesema as-sabru dhiya, sabru ama subira ni sababu ya kupata mwangaza pale ambapo mwanadamu atajilazimu na subra. Hadithi ya 26. وعن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنهما أن ناسا من الأنصار سألوا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فأعطاهم، ثم سألوه فأعطاهم، ثم نفد ما عنده، فقال لهم حين نفد كل شيء أنفق بيديه: ما يكن عندي من خير فلن أدخره عنكم، ومن يستعفف يعفه الله، ومن يستغني يغنيه الله، ومن يتصبر يصبره الله، وما أعطي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر. Hadithi hii inatueleza sehemu katika tabia za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini kabla ya hapo, hadithi ni muttafaqun alayhi, kwa maana imepokea al-Imam al-Bukhari katika kitabu Zaka, babu al-isti'fafi anil mas'ala, hadithi nambari 1469, na anaipokea vile vile al-Imam Muslim kwenye kitabu Zaka, Babu fadli at-ta'affufi was-sabri, hadithi nambari 1053. Inasimuliwa hadithi hii na kupokelewa na Abu Sa'id ambaye ni Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri, Allah awawie radhi wote wawili. Anna nasan min al-ansar, kwamba kulikuwa na watu fulani katika maansar. Maansar ni Waislamu ambao ni wenyeji wa mji wa Madina. Hawa maansar saalu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walimuomba vitu fulani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na Rasulullah salawatullahi wasalamuhu alayhi ilikuwa kawaida yake anapoombwa kitu na anacho basi hakatai, hata kama ni hicho hicho tu. Qala fa'atahum, walipomuomba Mtume, Mtume akawapa. Thumma sa'aluhu fa'atahum, kisha wakamuomba tena akawapa tena. Hatta nafida ma indahu, mpaka yakaisha yale yaliyokuwa kwa Mtume, hana cha kutoa. Faqala lahum hina nafida kullu shay'in anfaqa biyadayhi, Bwana Mtume akasema wakati ambao ameishiwa sasa na kila kitu, hana tena cha kutoa, akawaambia maansar, ma yakun indi min khairin falan addakhirahu lakum, nikiwa nina mali yoyote sitoiweka niicheleweshe kuwapa, nitawapa, lakini sina. Ma yakun indi min khairin falan addakhirahu lakum, nikiwa na khairi yoyote, mali yoyote, chochote cha kuwapa, basi sitokiweka nikawacheleweshea kuwapa, nitawapa. Yani mimi sibaki na kitu, ile hali kuna watu wanahitajia. Na hii ni ikramu ya hali ya juu aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alikuwa ni mkarimu kushinda watu wote, alikuwa ni shujaa kushinda watu wote. Hakuwa mwenye mali, alikuwa fakiri mwenye kipato kidogo, lakini alikuwa ni mkarimu number 1 salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kisha akasema, waman yasta'fif yu'iffahu Allah, waman yasta'fif yu'iffahu Allah, atakayejizuia na mambo ya haram Allah atamlinda na atamzuia. Al-iffa ni kule kuizuia nafsi yako usifanye yale yaliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yastafif yu'iffahu Allah, atakayejizuia asiyafanye ya haram Allah atamzuia, atampa taufiki ya kuliweza hilo. Qala waman yastaghni yughnihi Allah, na atakayejitosheleza Allah atamtosheleza. Kujitosheleza kwa maana hana tamaa na mali ya wengine, hawaonei choyo wale wengine waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, bali yeye ametosheka na kile ambacho amepewa na Allah. Kwa yule ambaye atatosheka, Allah naye atamfanya atosheke. Na huu ni utajiri wa moyo, na ndio utajiri bora zaidi kama alivyoeleza alayhi salatu wassalam. Utajiri si kuwa na vitu vingi, lakini utajiri ni kutosheka kwa nafsi. Kwa hiyo man yastaghni, yule ambaye atatosheka ndani ya nafsi yake kwa kile alichopewa na Allah, yughnihi Allah, Allah atamtosheleza, atamfanya atosheke. Qala wa man yatasabbar yusabbirhu Allah, na yule ambaye ataitafuta subra, Allah atampa subra. Yule ambaye anautafuta uvumilivu anaposibiwa na mambo, Allah atamjalia kuwa ni mvumilivu. Qala wama utiya ahadun ataan khairan wa awsa' min as-sabr, na hakuna yoyote ambaye atapewa jambo liwe jambo hilo lina khairi kubwa, liwe ni jambo kubwa kushinda subra. Yani yule ambaye atajaliwa subra, basi amejaliwa khairi kubwa sana sana, itakuwa ni sababu ya yeye kufanikiwa katika mambo yake mengi mno. Kwa hiyo hadithi hii vile vile alayhi salatu wassalam anatuhimiza juu ya kuvumilia, na kwamba yule ambaye atajaliwa uvumilivu basi amejaliwa khairi kubwa. Na kila kitu takriban ili uweze kufanikiwa lazima subra ipatikane. Kama hakuna subra hakuna mafanikio. Mko hapa mmekuja kuhifadhi kitabu cha Allah subhana, bila ya subra huwezi kumaliza. Utatengeneza tu dharura, mazingira magumu, mimi chakula sikiwezi, mwalimu anachapa, ili mradi tu. Lakini pamoja na yote hayo, yule ambaye anashindwa na subra, ukiangalia upande wa pili yuko mwenzake kavumilia na kafanya vizuri, mwisho wa siku kamaliza, akaondoka kuendelea na shughuli nyingine. Na kila jambo linahitajia subra ili uweze kufanikiwa.
Ndio maana Mtume anasema ma uti ahadun ataan khairan wa awsa'a min as-sabr, hakuna yoyote ambaye atapewa cha kupewa kikawa kikubwa chenye kheri kushinda kupewa subra. Subra ni ufunguo wa kufanikiwa. Hadithi ya 27, wa an Abi Yahya Suhaib ibn Sinan radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. رواه مسلم. Hadithi hii ameipokea Imamu Muslim katika kitabu Zuhud waraqaiq, babu almu'min amruhu kulluhu khair, hadithi nambari 2999. Hii ni hadithi maarufu sana, tumeisikia sana, ambayo inasimuliwa na kupokewa na Abu Yahya Suhaib ibn Sinan, Allah muwie radhi, amesema Mtume swalla na salamu zimfikie, ajaban li amri almu'min, yani alajab ala wajhi alistihsan, yanastajabisha na kupendeza mambo ya mu'min, yanastajabisha jinsi yanavyopendeza mambo ya mu'min. Inna amrahu kullahu lahu khair, hakika mu'min mambo yake yote kwake ni khairi, hata akisibiwa na shari inakuwa ni khairi. Kaifa dhalika? Hadithi itaeleza. Qala walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min, na hili halipo kwa yoyote isipokuwa mu'min. Hii ni kuelezea jinsi mu'min anavyotakiwa awe na jinsi gani anatakiwa ayapokee mambo yake yanayomtokea kila siku, yawe mazuri kwake au yawe mabaya, lakini anatakiwa avune kheri katika yale ambayo yatamsibu. Walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min, na hili halipo kwa yoyote isipokuwa kwa mu'min. Mu'min yukoje? Inna sabathu sarra shakara fakana khairan lah, akisibiwa na mambo ya kheri, mambo mazuri, anashukuru, na kule kushukuru inakuwa kwake ni kheri. Kwa hiyo anaposibiwa na kheri atanufaika na ile kheri, lakini atatoa manufaa mengine kwa kumshukuru Allah katika ile kheri. Kwa hiyo inakuwa ni sababu vile vile ya kufanya ibada ambayo ni shukrani, na shukrani ni ibada. Qala wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lah, na akisibiwa na matatizo, mambo ya udhia, vile vile anakuwa na subra, na kule kusubiri inakuwa ni sababu ya yeye kupata kheri, sababu asabru ibada, kusubiri ni ibada, na hii subra imekuja kwa kuwa Allah amempa mtihani. Kwa hiyo ndani ya ule mtihani akatoka na jambo la kheri, ikawa ni sababu ya kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hivi ndivyo alivyo mu'min. Ama asiyekuwa mu'min ni tofauti, anaposibiwa na kheri anaitumia katika njia ambazo sizo, anaposibiwa na shari inakuwa ni sababu ya kuwa mbali zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tulinde na hali za aina hiyo, lakini mu'min hayuko hivyo. Kwa hiyo hadithi hii katika yale ambayo tunahimizwa ndani yake ni kuhimizwa juu ya imani madhubuti ambayo itakupelekea uishi maisha haya ya subra na shukrani. Lakini vile vile hadithi inahimiza kuwa na subra pale ambapo mtu atasibiwa na misukosuko, na kwamba subra ni sifa katika sifa za mu'min, kama ambavyo hadithi inahimiza kuwa na shukrani pale ambapo utakuwa na jambo jema na jambo la khairi. Tumalizie na hadithi ya mwisho ambayo ni ya 28. قال عن أنس رضي الله عنه قال لما ثقل النبي صلى الله عليه وآله وسلم جعل يتغشاه، فقالت فاطمة رضي الله عنها وكرب أباه، فقال ليس على أبيك كرب بعد اليوم. فلما مات قالت يا أبتاه أجاب ربا دعاه، يا أبتاه من جنة الفردوس أو من جنة الفردوس مأواه، يا أبتاه إلى جبريل ننعاه. فلما دفن قالت فاطمة عليها السلام يا أنس أطابت أنفسكم أن تحثوا على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم التراب. رواه البخاري. حديث يعني بكاء الإمام البخاري kwenye kitabu al-Maghazi, babu maradhi an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa wafati, hadithi nambari 4462. Ndio ambayo tunamalizia majlisi ya leo Kwenye hadithi hii. Hadithi inasimuliwa na Anas radhiallahu anhu amesema, lamma thaqula an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alipozidiwa mtume katika maradhi aliyokuwa nayo, jaala yataghashahu, alikuwa anazimia zimia kwa uzito na uchungu wa maradhi jinsi yalivyokuwa yameshtadi. Yataghashahu alkarbu fayughsha alayhi, maradhi yanamzidia, uchungu unamzidia mpaka anazimia. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kama ilivyokuja kwamba kana yu'aku kama yu'aku ar-rajulani minan nas, yani yeye alikuwa akiumwa maradhi ya mtu mmoja ni kama vile wanavyoumwa watu wawili tofauti na mtume. Maradhi yake yanakuwa makali mno. Kwa nini anapata hizi shida? Ili subra yake ipate pia malipo makubwa. Ndio maana watu waliokuwa na mitihani mikubwa zaidi ni manabii, kisha wale wanaofuata baada ya hapo. Kwa hiyo hata maradhi ya mtume alikuwa akiumwa, maradhi yake ya mtu mmoja ni kama vile ameumwa watu wawili tofauti na yeye. Kwa hiyo anakuwa ni maradhi makali. Na hikma ni ili apandishwe daraja za juu za subra, kwa kuwa mitihani yake ni mitihani mikubwa. Faqalat Fatima radhiyallahu anha, bi Fatima alipomuona baba yake amezidiwa akasema, wa karba aba, uchungu mkali anaopata baba yangu. Haya maneno ya kuonyesha masikitiko na kumuonea huruma babie ambaye ni mtume alayhi salatu wasalam. Faqal, mtume akasema, laysa ala abika karbun ba'da al-yawm, baba yako hatopata tena tabu baada ya leo. Yani leo nikifa basi mimi ila rafiqi al-a'la, nakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na nataraji atanipa malipo mema. Kwa hiyo huu ni uchungu tu labda wa mauti au wa maradhi, lakini baada ya leo haya yakiisha, nikifariki, basi babio hana tena tabu. Qala falamma mat, alipokufa mtume, qalat, alisema bi Fatima, ya abatah ajaba rabban daa, e baba yangu ambaye amemuitikia Mola aliyemuita. Mola aliyemuita amekufa, ameenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ajaba rabban daa, amemuitikia Mola ambaye amemuita, sababu nafsi ziko katika mikono ya Allah subhanahu, na Allah akiamrisha uhai utoke unatoka. Ya abatah man jannatul firdausi ma'wah, e baba yangu ambaye janna ya firdausi ndiyo makazi yake. Ya abatah ila Jibril nan'ah, e baba yangu tunatangaza msiba wako kwa Jibril. Jibril hatoteremka tena kwa ajili ya kuleta wahi, wahi utakuwa umekatika. Qala falamma dufina qalat Fatima alayha salam, alipozikwa mtume bi Fatima alisema, atabat anfusukum, anamwambia Anas, ya Anas, atabat anfusukum an tahthu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam at-turab, hivi nafsi zenu zilijisikia safi kabisa mnamwagia mchanga bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam pale alipokuwa kaburini? Haina maana kwamba haifai, lakini ni ule uchungu wa msiba wa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na anajua kwamba masahaba wanampenda mtume, lakini na wao pia wameweza kumfukia mtume alayhi salatu wasalam pale alipowekwa katika kaburi lake. Na ameuliza haya Bi Fatima katika hali ya mshangao, kuonyesha tu jinsi gani ameguswa na msiba wa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hadithi hii inaonyesha katika faida kwamba mtume alayhi salatu wasalam ni mwanadamu kama walivyo wanadamu wengine, anaumwa kama wengine walivyokuwa wanaumwa. Na imekuja katika hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari, innama ana basharun mithlukum ansa kama tansaun, jamani mimi ni mtu kama nyinyi, naweza nikasahau kama nyinyi mnavyosahau. Lakini vile vile hadithi inaonyesha fadhila ya kuwa na subra, na ndiyo mnasaba wa hadithi hii kutajwa katika mlango huu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alimliwaza mwanawe Bi Fatima kwa kumueleza maneno ambayo yatamfanya avumilie, akizingatia ile baadaye atakayokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Leo tukomee hapa, katika majlisi ijayo biidhnillahi taala tutaanza na hadithi nambari 29. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.
Wa atubu ilaik.